Ofisi ndogo ya TRA hapa, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na juzi nilipiga bungeni, kulikuwa na mtu anaitwa Njau, yeye ilikuwa kisiki hata hapa Katoro, wakimuona afadhali waona hata polisi. Nashukuru serikali ya awamu ya sita, Mama Samia alitusikia akaondoa. Sasa na hapa wapo, kwanza wanaenda kuwakadiria wafanyabiashara, wanawakadiria kodi, wanakubaliana, wanaanza kutoa hela. Wiki mbili wanakuja wengine kutoka Geita, wanasema ulikadiriwa kidogo. Sasa nauliza, hii ofisi hapa ni halali au ni fake? Ili tusubiri ile ya Geita. Hatuwezi kuwa na wahuni wanakadiria leo, kesho tena anakuja mwingine. Huu ni usumbufu. Mfanyabiashara anataka uhuru ili alale, anawaza kuongeza bidhaa dukani, sio kulala kuwaza matumbo ya wala rushwa. Haiwezekani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utanivumilia, lakini tunang'ang'aniza watu ambao hawastahili kuingia kwenye vati. Unakuja unampiga Kiingereza, na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni mfanyabiashara. Hata tukiuliza hapa Katoro, wafanyabiashara wote wenye maduka matajiri hapa, ukikuta mwana chuo kikuu kama chako, labda mstaafu amestaafu wiki iliyopita, lakini naye anasubiri kufilisika. Akili za biashara hawana. Biashara zote tumeshika sisi ROI na madokta wa akili kama mimi hapa. Yo, mtamani legekena na daktari. Kwa hiyo niombe mkuu wa mkoa tuliangalie hili. Watu wetu wanataka kulala wakifikiria kuleta bidhaa za bei nafuu, na sisi tunaotoka vijijini tuje kwenye Kariakoo, tuache usumbufu. Maneno haya mkuu wa mkoa ndio yalisababisha mgomo wa Dar es Salaam, kwa sababu mwisho watu wanachoka kuliwa rushwa, wanaamua kufunga maduka yao. Hatutaki kuja hapa na mkuu wa mkoa kusuluhisha wafanyabiashara. Message imeenda, mjipange, vinginevyo tutawataja tena huko bungeni. Yuko mtu hapa anaitwa Nafutali, shughulika naye mkuu wa mkoa. Huyo ni saizi yako, anasumbua watu usiku na mchana. Sasa hatuwezi kukubali watu wetu wateswe na uongo wa Chadema, tena wateswe na kodi. Afadhali tushughulike kutetea kwanza hii mambo ya serikali, mtusaidie kuna nini lingine. Nimesema wafanyabiashara wa darasa la saba ndio wengi. Sasa unaenda kule ofisini unajieleza, mwenzio anaanza kutiririka Kiingereza, eh? Na wewe naye ROI unajua yes na no. Unatoka kama umeshaandikiwa na faini. Nasema tuielewa na kushoka ndondo. Walale wako kizungu, kumbe umeshapigwa faini. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vizuri tuwalinde watu wetu. Haya ndiyo mambo umetuita mkuu wa mkoa, tutengeneze mkoa wetu.